Hello guys, mambo vipi? It is a beautiful day, wonderful day. Let's say another day tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, jinsi ya kuweza kudesign mishono mbalimbali. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mikali, mishono mizuri ambayo ina material mazuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, mishono ile classic kabisa. Hivyo karibuni sana vipenzi vyangu, tuangalie mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Tupo kwenye fashion, kwa hiyo mpendo wangu usiscroll video hii, angalia video hii mwanzo hadi mwisho, kuna mambo mazuri sana. Tupo kwenye fashion, kwa hiyo tutaweza kujionea mashono mbalimbali ya kuweza kuonyesha fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri kila siku. Baada ya kusubscribe, utakachokuwa unakifanya ni kuweka like katika mshono ambao utakaokuwa umeupenda, au unaweza kuweka comment kwa maoni na ushauri. Tunashauri kwamba muweze kuweka comment zenu hapo chini, kusema tu kwamba mnataka mishono gani au mnapenda mishono gani ili TZ waweze kuwaekeeni. Tupo katika upande wa fashion na siku ya leo tutaweza kujionea suti classic, suti kali ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza sana. Kwa hiyo tuwe pamoja katika video hii mwanzo hadi mwisho tuweze kujionea hizo suti nzuri kabisa ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza. Haitajalishi utakuwa umevaa na suruali au utakuwa umevaa full suit. Hivyo mpendo wangu wote tutaweza kujionea hapa kama ni full suit au unaweza kuchanganyia na trouser nyingine, either umeweza kuvaa na suruali ya kawaida au jeans. Hivyo napenda kuwakaribisha sana tuangalie video hii kwa pamoja, lakini pia tutapata fursa ya kuweza kujifunza aina mbalimbali za mishono mizuri ambayo kwa wale ambao wanataka kujifunza aina za mishono hiyo, basi karibuni sana. Unaweza ukauliza swali hapo chini, unataka kudesign mshono wa aina gani, unakushinda, unaweza ukauliza hapo chini na sisi tutaweza kukuwekea. Twende katika suti. Suti ya kwanza ni hiyo hapo, angalia muonekano wake, vifungo vimetulia. Hiyo ni suti moja kali sana, rangi zake naweza kusema kwamba rangi zake ni za draft kama hivyo, pink and white imeweza kuvutia sana. Kuna nyingine hii hapa ambayo ni ya green, lakini hii ukiweza kuvalia na suruali ya green unakuwa umependeza sana. Kuna hiyo black and white hapo ni nzuri na imeweza kupendeza. Kwa hiyo tuko hapa kiupande wa fashion, kwa tutaweza kujionea fashion mbalimbali za mishono mbalimbali ya kisasa, mishono ambayo inatoka swaga kwa wale ambao wanapenda kuvaa mishono fulani vya swaga au magauni mafupi, batiki, kiara, aina zote za mishono zipo hapa TZ Fashion, mishono ya watoto. Suti jamani zinaendelea kumwagika, suti zinaendelea kutoka, suti za kike, suti za kiume zinaendelea kutoka, magauni ya suti kama hivyo. Unaweza kuvalia na kikoti kwa juu na ukawa nadhifu sana. Hizo zote hapo tunazoziona ni suti nzuri sana, zipo katika fashion, zipo on trending, ni nzuri na zina muonekano mzuri sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa aina hiyo ya mitoko. Kwa hiyo mishono hii hapa ambayo nimeiweka unaweza kuivaa muda sahihi. Ofisini unaweza kuvalia aina ya nguo kama hiyo na ukawa umependeza sana. Angalia mkanda ulivyoweza kutulia, blouse nzuri kabisa. Lakini pia kuna vazi hilo hapa ambayo limeweza kujaziwa na stone nyingi sana kuanzia juu mpaka chini. Wale ambao wanapenda kuvaa aina hizo za nguo za swaga, kuna hiyo hapo ni nzuri, ina muonekano mzuri sana na imeweza kuvutia. Hiyo jamani ni batiki. Tumezoea kwa batiki inakuwa ni gauni, lakini pia kuna blouse za batiki zimetoka, kwa hiyo nitaweza kuziweka hapa.
ili muweze kuziona hizo blouse za batiki. Kwa hiyo mpendo wangu, usiache kufuatilia TZ Fashion. Kila siku tunaweka mishono mizuri hapa, mishono inayotoka. Hivyo tu mpendo wangu, unachotakiwa kukifanya ni kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili uweze kupata mishono mizuri kabisa inayotoka, inayotrendi. Tukikutana katika wakati mwingine, nitaweza kuweka mishono ya batiki za blouse, maana sasa hivi batiki blouse na zinaanza kutrend na zinaanza kutokea. Magauni mafupi na marefu ya batiki tumeshamaliza, sasa hivi tunaenda katika blouse. Kwa hiyo nitaleta blouse nzuri za batiki zenye mifano ya tofauti. Kila mshono utakuwa una muonekano wake. Kwa hiyo usiache kufuatilia TZ Fashion. Usichoke kufuatilia TZ Fashion. Comment, like hapo mshono utakao kuwa umeupenda, unaweza kuweka comment hapo, lakini pia unaweza ukaweka like kwenye vikopakopa vingi kusema kwamba nimependa mshono wa aina hii. Ukikaa kimya inamaanisha kwamba mishono niliyoiweka hamjaifurahia, lakini utakapokuwa una comment, basi moja kwa moja najua kabisa watu wangu wanafurahia mishono ambayo nitakayoweka. Hata kama mshono utakuwa ni mbaya, we just comment hapo niambie bwana, mshono fulani umezingua, sio mzuri. Kwa hiyo moja kwa moja tutaweza kuondoa mshono huo hapo. Kuna hiyo hapo nyingine jamani, ni nzuri, ina muonekano mzuri sana, mikono yake, yani ni nguo fulani hivi simple sana ambayo mtu anaweza akavaa na akapendeza. Mishono ya wedding ndio kama hiyo hapo. Kuna amazing hiyo hapo, 2 in 1 ni nzuri na inapendeza sana hata muonekano wake. Hizo jamani ziko na rangi nyingi nyingi. Kuna white, kuna black, kuna yellow, kuna green, kuna rangi nyingi nyingi, pink, ila mimi nimeleta tu rangi moja ya white. Lakini kama mtakuwa mnataka rangi nyingi nyingi, mtaniambia hapo rangi gani unataka ili niweze nikaichukua na niweze niwaleteeni hapa. Zote hizo ni jumpsuit za kisasa kabisa ambazo zimeweza kutokea. Hata wewe mwenyewe ukiziangalia zina muonekano nadhifu, zina muonekano mzuri sana. Lakini pia kuna chuichui. Chuichui hiyo hapo ni nzuri sana na inapendeza jamani. Chuichui bado inaendelea kutrend, inatoka, inaendelea kupendwa. Kwa hiyo chuichui ipo bado haijakufa, inakuwa inapumzika kidogo, lakini ikija kuamka inakuwa ni nzuri sana. Hiyo hapo nyingine ni nguo yenye rangi moja nzuri sana ambazo rangi zake zimetulia sana. Huyo hapo tumuiteje? Sijui tumuite zebra. Amependeza sana katika muonekano huo. Hiyo nguo nahisi tuiite zebra, maana ina muonekano wa zebra. Pundamilia jamani. Nataka kuongea Kiswahili na Kiingereza kwa wale ambao hawatajua maana ya zebra ni nini. Haya, kuna hizo hapo jamani, vipenzi vyangu. Kuna hiyo hapo dress ni nzuri, maua yake ameweza tu kuwekea kitai kushoto na kulia ili tu kupata mvuto wa hiyo dress. Haya, batiki bado zinaendelea jamani. Kuna batiki hiyo hapo simple dress, lakini pia kuna nguo za watoto kama hizo ambavyo tunaona hapo, wamependeza sana. Lakini pia kuna nguo hizo hapo za vibonge. Vibonge jamani, na wao pia wanatakiwa kupendeza. Kwa hiyo nitaleta nguo za vibonge hapa ili vibonge nao waweze kufurahia katika mishono yetu. Haya mpendo wangu, batiki bado zinaendelea. Hiyo ni pens hapo, imeweza kunogesha sana, ni nzuri na muonekano mzuri sana. Kuna nguo za wedding, it is like that, ni nguo nzuri sana. Mimi sina la ziada, asanteni sana kunisikiliza. Bye bye, natakia.